Sana ndugu mtazamaji, karibu sana, ahlan wa sahlan, karibu katika kipindi cha lugha ya Kiarabu. Jifunze lugha ya Kiarabu, kuongea, kuandika na kusoma na Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Marhaban, marhaban, ahlan wa sahlan. Ana Abuna Simon fi al-kanisa hayatakallamu lugha arabia, ana mudaris fi lugha arabia, ana waliktu al-Sakhri Mabamba walakin aishu fi Kigoma. Ahlan bika, ahlan bikum, marhaban bika, marhaban bikum, ahlan wa sahlan. Yala hayatakalam lugha arabia. Al-yawm ana Eid Milad, ana Eid Milad. Kwa hiyo leo hii tutaanza kujifunza tunasemaje namna ya amini mtu akitaka kukupatia kukwambia happy birthday kwa lugha ya Kiarabu tunasemaje happy birthday. Na leo hii tarehe 26 mwezi wa 4 ni siku ya birthday yangu. Tarehe 26 mwezi wa 4 ni birthday yangu. Sasa tutasemaje kwamba happy birthday kwa lugha ya Kiarabu? Tutasemaje? Tutasema aye. Kwanza tuseme kuna aina nyingi za kumuishi mtu au kumtakia kila la heri mtu. Sasa tutasemaje? Kuna aina tatu, nimechagua aina tatu za kumuishi mtu kwamba nikutakie heri ya kuzaliwa au happy birthday kwa lugha ya Kiarabu. Tutaona aina hizi tatu. Aina ya kwanza au sentensi ambazo ni common zinazofahamika ndio hii. Unaweza ukamsalimia mtu kwamba au ukamtakia birthday ukamwambia Eid Milad Said, Eid Milad Said, Eid Milad Said, Eid Milad Said, yani nakutakia heri ya kuzaliwa, happy birthday. Eid Milad Said. Eid Milad ni birthday, Said ni happy. Kwa hiyo Eid Milad hiyo ni happy, ni birthday. Eid Milad birthday. Kwa hiyo Eid Milad ni birthday. Said ni good, yani I wish you a good birthday. Kwa hiyo Said ni good kwa masculine au kwa jinsi ya kiume. Saida ni feminine au gender ya kike. Kwa hiyo unasema Eid Milad Said, alafu unasema shukran jaziran au asante. Asante, asante ni kama with favor. Asante ni asante inatumika. Kwa hiyo unaweza kusema Eid Milad Said. Hiyo ni aina ya kwanza ya kumuishi happy birthday kwa lugha ya Kiarabu. Maana yake Eid Milad ni birthday, Said ni happy. Yani ni sawa na kusema furaha na kutakia furaha ya kuzaliwa. Eid Milad Said. Turudie, Eid Milad Said. Hiyo ni Modern Standard Arabic ambayo ukizungumza hivyo kila yeyote yule Mwarabu atajua unamwambia nini bila kujali anatoka wapi. Aina nyingine ya pili au namna nyingine ya pili ya kumuishi mtu birthday, yani happy birthday kwa lugha ya Kiarabu ni kusema kilam wa inta bikhairi, kilam wa inta bikhairi, kilam wa inta bikhairi, kilam wa inta bikhail. Inte ni inta, au inte ni anta au ante, anti, kwa sababu hapo hii ni lahaja. Kwa hiyo Modern Standard Arabic ndio maana tumesema ni Ayid Miladi Sayyid, Aid Miladi Sayyid, Aid Miladi Sayyid. Sasa na aina nyingine au namna nyingine ya pili ndio hiyo kwamba unasema kwamba kilam wa inte bikhaili. Ile inte ndio anta au anti, yani you, kwa sababu hii ni lahaja hii. Kilam wa inte bikhail, yani maana yake kwa Kiswahili ukifanya tafsiri ya moja kwa moja ni kwamba anakuambia natumai utakuwa salama mwaka ujao pia. Unaona, kilam wa inte bikhail, kilam wa inte bikhail, kilam wa inte bikhail. Bikhail ndio ile Waswahili tunasema bukheri, bikhail ndio ile bukheri, bukheri jamani, bikhail. Kwa hiyo kilam wa inte bikhail, hiyo ni kusema natumai utakuwa salama mwaka ujao, mwaka ujao. Kwa kilam wa inte bikhail, bila kujali huyo ni mwanamke au ni mwanamume unayemwambia. Twende kilam wa inte bikhail. Kwa hiyo unamwambia, unaweza kukutana na mtu ukasalimiana ukamwambia oh, sabah alkhair, sabah alkhair, habari za asubuhi. Wa anta bikhair, wa anta bikhair, yani na wewe ni mzima. Unasema naam ana bikhair, naam ana bikhair, ndio niko mzima. Aha, halafu namwambia kilam wa inte bikhaili. Asa, oh, alhamdulillah, shukran jazilan, asante, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, lakini pia nakushukuru wewe. Alhamdulillah ni kama kumwambia nashukuru. Na hii haitumiki kwa Waislamu tu, hata wapagani tuseme au kwa sababu ni neno linalopatikana katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo hata kama ni Kristo anayeenda kusali, asiyeenda kusali, basi alhamdulillah, alhamdulillah ni neno ambalo wakati fulani katika jamii ya Kiarabu linaweza likatumika tu kwa mazoea tu bila kujali uzito wake. Kwa hiyo kila wa inte bikhair, oh, shukran jazilan, shukran jazilan, shukran jazilan maana yake asante sana. Kwa hiyo hiyo ndio hiyo kilam wa inte bikhail. Namna nyingine ya tatu ambayo unaweza ukamuishi mtu birthday, unasema kilsine wa inte saalem, kilsine wa inte salem. Hizi bado ni lahaja, hizi ni lahaja. Kilsine wa inte saalem, saalem kama Dar es Salaam. Aha. Sasa sine, ile sine kwa kweli kimsingi sine, neno sine ni sana, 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 maana yake ni mwaka, mwaka. Kwa hiyo akisema kilsine wa inte saalem, kwamba kila mwaka natumai utakuwa salama, ndio maana yake. Hii ni aina ya tatu au namna ya tatu ya kumuishi mtu happy birthday. Kwa hiyo ni hivyo, kilsine wa inte saalem, maana yake unasema kila mwaka natumai utakuwa salama.
Umrika, umriki, unasema umrika una miaka mingapi? Wa umriki, na wewe una miaka mingapi wewe wa kike? Umrika, wewe una miaka mingapi wa kiume? Kwa hiyo hizo tuseme zilikuwa ni aina au namna tatu za msingi ambazo unapaswa kuzifahamu za kumuwishi birthday au happy birthday. Mtu unamwambia, unaweza kusema Eid Milad Sayyid, kwamba Eid Milad ni birthday, Sayyid ni happy. Kwa hiyo unaweza ukafikisha salamu zako hivyo. Ahlan wa sahlan, ana Abuna Simon fi alkanisa, nakusalimu sana. Mimi ni padri wa kanisa Katolikia, alkanisa Katolikia wa kanisa Katoliki Kigomania, hapa hapa Kigoma, Tanzania. Ana mudarisi fi lugha arabia, mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu. Ana ahibna altakalamu lugha arabia, napenda sana kuzungumza lugha arabia. Ahibna alnas fi masihayuni wa muslimun, napenda Wakristo wote na Waislamu wote. Ana mudarisi fi lugha Swahilia mathalan wa Ingerezia, Fransia, Arabia. Napenda kujifunza na kufundisha lugha hizo kadha wa kadha. Walakini ana talib fi miha Yakub al-istiadati fi lugha arabia. Mwalimu fi Filistinia, Falastiniya, walakini hiya huwa hiya ish, hiya walakini anaishi wapi? Italia. Ahlan bika, ahlan bikum, marhaban. Al-yawmi عيد ميلاد, al-yawmi عيد ميلاد li. So leo ni birthday yangu pia, tarehe 26 mwezi wa 4. Ana jayid, ana jayid, ana sayyid, I'm happy. Ana sayyid, ana jayid, nina furaha pia. Aha. So nilikuwa nafundisha mambo namna tatu za kumuishi mtu happy birthday. Unasema Eid Milad Sayyid, hiyo Eid kama Eid al-Fitr, Eid al-Fitr, Eid al-Hajj, Eid Milad Sayyid, hiyo ni moja. Eid Milad Sayyid. Alafu aina nyingine, namna nyingine ya pili unasema kilam wa inte salem, kilam wa inte salem. Alafu ya tatu unasema kilsine wa inte salem, basi, au kilam wa inte bikhair. Kwa hiyo unaweza kusema Eid Milad Sayyid ya kwanza, Eid Milad Sayyid hiyo ni ya kwanza, ikimaanisha na kutakia siku ya kuzaliwa yenye furaha. Lakini unaweza kusema kilam wa inte bikhair, kilam wa inte bikhair, kilam wa inte bikhair. Alafu yani natumai utakuwa salama mwaka ujao. Halafu ya tatu utasema kilsine wa inte salam, kilsine wa inte salem, salem. Maana yake kila mwaka natumai utakuwa salama. Ahlan wa sahlan marhaban. Ana Abuna Simon fi alkanisa Kigoma, ana jinsiyatuka Tanzania, ana mudarisu fi lugha arabia, walakin ana talib fi lugha arabia fi mwalimu au istaadat fi lugha arabia maha Yakub alfilistiniya. Ahlan wa sahlan marhaban. Nikutakie kila jema, asante sana.
Subscribe channel yetu, share, comment. Hizo ni aina tatu za kumtakia kila laheri mtu aliyezaliwa. Tutaendelea na vipindi vingine, yamkini usiku tutarusha vipindi baadaye mubashara kabisa. Ahlan, shukran jazilan, shukrani wa anta, shukrani wa antum. Ma'asalama, ila liqa. Ma'asalama, shukran jazilan.